Kutoka headquarters za Namareche Foundation. Ni baada ya kikao ambacho kimefanyika kutoka headquarters za Namareche Foundation. Kawaida yetu tunazungumza na wanachama lakini pia wadau mbalimbali kuhusiana na mambo ya vikoba, uwekezaji na maisha kwa ujumla, maana tunaamini kwamba maisha siku zote ni uwekezaji na uwekezaji huondoa umaskini. Tuko na mmoja kati ya wanachama, tutazungumza namna ambavyo hali ya kikao ilivyoenda, lakini pia mtazamo ambao ameupata, maoni yake ni yapi kwa watazamaji wa Namareche TV, lakini pia watazamaji wa Miujiza na Samaria kutokea Dar es Salaam, headquarters za Miujiza pamoja na Namareche Foundation, Cluster Block floor namba 1. Dada, habari?
Habari nzuri tu za mchana.
Salama kabisa, kwema?
Kwema tu.
Furaha kiasi gani leo kuhudhuria mafunzo haya kutokea Namareche Foundation?
Nina furaha ya kutosha tu kwa sababu hii semina imekuwa ni nzuri, tumepata elimu ya kutosha.
Okay.
Ndiyo.
Mmejifunza leo kuhusiana na uongozi. Kwa faida ya mtazamaji, unaweza kumwambia kiongozi ni mtu wa namna gani?
Kiongozi ni mtu yule ambaye anaweza kusimamia majukumu yake, kuwa mwalimu, kuwa ni rafiki na pia kuwa anaweza kusimamia majukumu kama ipasavyo.
Mtaani kumekuwa na dhana tofauti sana kwa kina mama, kwa kina baba, lakini na watu ambao hawana elimu. Ukiwaambia kuhusiana na masuala ya uwekezaji kupitia vikoba, wengi bado elimu hiyo ni ndogo. Unazungumziaje kuhusiana na masuala ya vikoba, lakini pia kwa watazamaji na watu ambao hawafahamu vikoba ni nini kwa njia rahisi?
Vikoba ni sehemu nzuri ya uwekezaji kwa wananchi, hasa wakina mama, kwa ajili ya kuwekeza fedha zao na kuweza kupata mikopo ambayo inawasaidia kwenye maendeleo, mikopo rahisi na nafuu ambayo haina riba wala haina usumbufu wote.
Kwa mtu ambaye anatamani kujiunga na vikoba, mwanzo wa hatua za awali huwa inakuwaje?
Hatua za awali hamna chochote cha ajabu, yani zaidi ya kujiunga na kufahamu vikoba vikoje na jinsi gani anaweza kagonga hisa kwa muda gani, na baada ya muda fulani ndo ambao unaweza kukopesheka kwenye vikoba.
Pamekuwa na wimbi kubwa la kina mama lakini pia wadada wadogo ambao kwa sasa hivi hali ya uchumi bado ni ndogo. Unashaurije pengine labda vikoba vinaweza kuwainua kwa namna gani kujitegemea kiuchumi?
Vikoba vinasaidia kuinua kiuchumi kwa sababu kwanza unawekeza kidogo kidogo kwa kiasi chochote ambacho wewe unaweza kulingana na hisa zake, kwa sababu ni gharama yake ni ndogo. Hisa moja ni shilingi 2,000. Kwa hiyo sidhani kwa wiki nzima mtu anaweza kukosa 2,000 ya kuwekeza, ambayo baadaye atakuja kupokea kiasi kikubwa cha mkopo kitakachomwezesha kufanya majukumu yake, na ulipaji wake pia ni wa muda mrefu, taratibu taratibu. Sio kwamba unakopa riba leo alafu kesho unaambiwa ongeze 50,000 ambayo ni kubwa, huiwezi. Wengi wanashindwa na wanaishia kubaki na madeni yasiyokuwa na lazima.
Turudi kwenye kikao cha leo. Ni kitu gani kikubwa ambacho umejifunza kwa siku hii ya leo?
Leo nimejifunza mengi tu. Nimejifunza namna kiongozi anavyotakiwa kuwa. Nimejifunza namna ya kuweza kusimamia majukumu ya vikoba kwa ujumla. Pia nimepata uwezo wa kukutana na wana kikundi tofauti tofauti, ambayo ni fursa pia, yani kwamba umekutana na watu unaweza kufanya nao vitu vingine. Hata kama una biashara unaweza ukawa umepata pia na wateja, kwa sababu ili uweze kukua ni lazima unawekeza, na unachokiwekeza ni kutoka kwenye faida ya biashara zako, na ili upate biashara lazima ukutane na wateja, na wateja unakutana nao sehemu yoyote. Kwa hiyo hii ni moja ya fursa kwamba nikutana na wateja. Kama mimi ni mfanyabiashara, ni mfugaji wa kuku wa nyama, ni muuzaji, mtengenezaji wa sabuni, dawa za usafi. Kwa hiyo hapa nimekutana na watu na nimepata wateja. Kwa hiyo kuna faida ambayo nimeipata.
Unamwambiaje mwalimu lakini pia na wote ambao wamehudhuria mafunzo hayo?
Niwashukuru kwa kuanzia semina hii kwa sababu imewatoa watu kwenye viongozi haswa kwenye giza na kuweka kwenye kuelewa nini wafanye, nini wasimamie ili mambo yaende sawa, na jinsi wasimamie fedha za wanakikundi wote zisiweze kupotea bila utaratibu.
Yeah. Na serikali ya Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa sasa tunaona kunakuwa na mikopo kwa halmashauri kwa ajili ya vikundi vya kuinua kina mama au watu wenye ulemavu kiuchumi zaidi. Kwenye upande wa vikoba, unadhani labda pengine serikali kitu gani ifanye kwa ajili ya kuweza kuinua hali ya kiuchumi kwa kina mama lakini na watu ambao wanahusika na mambo mazima ya vikoba?
Ninafikiria kwa sababu tayari watu wameshajiunganisha, wameshakuwa pamoja, Na ili watu waweze kukopesheka vizuri ni kuwakuta kwenye sehemu moja, na pia wakiwa tayari na wenyewe wako wana utayari yani kwenye kukopesheka, tofauti na kumuokota mtu mmoja ambaye hujui utampata wapi na dhamana yake itapatikana vipi. Lakini wale kwa vile ni wengi, wanaweza wakajidhamini kutokana na akiba zao au hisa zao walizonazo, ikawa ni rahisi kukopesheka na ni rahisi pia kupata marejesho, ili na wengine waweze kupata kwa ajili ya kupata maendeleo.
Neno la mwisho kwa Tanzania.
Neno la mwisho kwa Watanzania, wanasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, na ndio maana watu wanajijoin pamoja kwa ajili ya hivi vikoba na vikundi vingine ili kuweza kupata maendeleo ya haraka kwa pamoja, kwa sababu peke yako huwezi ukafanya kitu.
Shukrani sana.
Asante.